Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Siriel Mchembe, amepiga marufuku biashara ya mifuko ya plastiki inayofanyika kinyemela wilayani humo, huku akionya atakayebainika kuuza atachukuliwa hatua za kisheria. Mkuu huyo wa wilaya amesema hayo wakati akishiriki shughuli ya kufanya usafi wa mazingira na kamati yake ya ulinzi na usalama katika kijiji cha Msomera wilayani humo, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 23 ya kumbukizi ya kifo cha Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, na kusema kuwa utunzaji wa mazingira ni jambo muhimu.
Biashara ya mifuko ya plastiki inapigwa marufuku. Zoezi hili ni endelevu. Leo tumelizindua tu kipekee katika kumwenzi Baba wa Taifa, lakini litaendelea ndani ya siku 7. Tuhakikishe kwamba hatuoni mifuko ya plastiki ikipepea pepea au ikiwepo kwenye maeneo yetu. Na baada ya hapo, tutakapokuta uchafu wa mifuko ya plastiki kwenye eneo la mtu, tutampiga fine sawa na sheria za baraza la halmashauri ya wilaya na ya mji wa Handeni, ambapo anapigwa faini ya shilingi 30,000.
Wananchi wa kijiji cha Msomera, Johannes Tiamas na William Saitoti, wamesema upo umuhimu wa kutunza mazingira ikiwemo kwenye kijiji hicho kutokana na ongezeko la watu, kwani wapo wanaoharibu misitu.
Usafi ni kwa ajili ya maisha yetu, usafi ni kwa ajili ya mazingira yetu. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kujumuika na DC na kamati ya ulinzi na usalama kwa ujumla ili tufanye usafi kwa ajili ya maisha yetu.
Miti inaangamia, wengi wanafyeka miti, wanamaliza miti. Sasa tusipohifadhi miti ya asili, nadhani Msomera itakuwa jangwa na itakuwa eneo la kutisha.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya ya Handeni Mashaka Mgeta amesema uboreshaji mazingira unasaidia afya bora, huku afisa tarafa Sindeni Sijaona Bugufi naye akiahidi kusimamia maagizo ya mkuu wa wilaya.
Yaani tunapokuwa na mazingira mazuri inatusaidia kuwa na hali ya hewa nzuri, na hali ya hewa nzuri inatusaidia kutuepusha na magonjwa ambayo kama tukiugua, zile gharama ambazo tunakwenda hospitali kwa ajili ya matibabu zinatumika kwa ajili ya shughuli nyingine za maendeleo. Kwa unaweza ukafanya kitu cha hifadhi ya mazingira ukakiona ni kidogo, lakini kwenye jamii kikawa na faida kubwa sana.
Nimeshatoa maelekezo kwa watendaji wa vijiji pamoja na watendaji wa kata pamoja na wenye viti wa vitongoji wote katika maeneo yao kuhakikisha maeneo yao yanakuwa safi. Lakini pia sio hilo tu, kupitia halmashauri ya wilaya Handeni, wananchi ambao wamehamia kijiji cha Msomera pamoja na wenyeji wamekuwa wakipewa elimu kuhusiana na usafi wa mazingira na usafi wao binafsi.
Mpaka sasa kijiji cha Msomera kina kaya zaidi ya 252 ambapo mpaka jana zimewasili nyingine.
Handeni bila mifuko ya plastiki inawezekana.
Kutoka hapa katika kijiji cha Msomera kilichopo kata ya Misima wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.